Well, of course tunafahamu kwamba of course Afrika ni moja kati ya bara ambayo limekuwa likiongozwa na viongozi wengi tofauti tofauti. Wengine tukuwapatia majina tukiwaita masimba wa Afrika, miamba ya Afrika and something like that. Lakini leo nikasema anyways, wacha nikuletee rais ambaye alichukiwa zaidi barani Afrika. Yaani ni yule rais ambaye alichukiwa sana barani Afrika. Huyu anaitwa Jean Bedel Bokassa. Sawa, eh? Unaambiwa mmoja wa rais aliochukiwa zaidi kuwahi kutokea barani Afrika ni Jean Bedel Bokassa wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Baada ya kutoa mamlaka ya mapinduzi mwaka 1966, Bokassa alivunja bunge akikiita chombo kisichowakilisha tena watu. Bokassa alitangaza kuwa mtume wa 13 wa Yesu na kudai kwamba mara kwa mara alikutana na Papa kwa siri. Bokassa alianzisha sheria kwamba wanaume na wanawake wenye umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 55 wanapaswa kuthibitisha kwamba wana kazi, ama sivyo watatozwa faini au kufungwa. Alipiga marufuku kuombaomba. Alianzisha kikosi cha maadili kufuatilia baa na kumbi za dancing huko Bangui. Bokassa aliwalazimisha watoto wa shule katika Jamhuri ya Afrika ya Kati kuvaa sare ambazo zilikuwa na sura yake. Na mnamo mwaka April mwaka 1979 alikamata na kuwaua wanafunzi 100 kwa kukataa kununua sare kutoka kwa mmoja wa wanawake zake 17. Alitangaza kuwa jenerali kamili mnamo mwaka 1971 na rais wa maisha Machi 4 mwaka 1972. Alitumia dola bilioni 20 ambaye ni asilimia 25 ya bajeti ya nchi kujitawaza kama mfalme mnamo Disemba 4 mwaka 1977. Aliagiza chupa 60,000 za champagne, taji la USD dola milioni 500, na gari la dhahabu, farasi, kiti cha enzi cha tai kubwa. Bokassa alipunduliwa Septemba 21 mwaka 1979 baada ya uungwaji mkono wa Ufaransa kwake kupungua. Mnamo mwaka 1987 alipatikana na hatia ya mauaji ya watoto wa shule na uhalifu mwingine, akafungwa na kuachiwa huru mnamo mwaka 1993 na Novemba mwaka 1996 mtu mzima Bokassa alifariki. Umeona bana. So hiyo ni short story tu kuhusiana na rais ambaye amechukiwa zaidi katika bara la Afrika, na huyu si mwingine anaitwa mtu mzima jemedari Jean Bedel Bokassa ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hebu tuambie ni mwingine rais gani mwingine ambaye unamfahamu kwamba watu wengi walikuwa wanamchukia? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.